Real Talk. Kaila Medi, habari yako?
Be, salama za kwako.
Mzima eh?
Uhali gani?
Alhamdulillah. Jamani, leo ni ile Jumatano nzuri kabisa, tunakutana mbele ya TV yako The Real Talk.
Mm. Mhm.
Ndio kipindi ambacho kipo hewani, na kama kawaida sisi tuna mada zetu, mambo yetu ni moto na hatupoi, ndio kazi yetu.
Mm. Mhm. Hatuboi.
Mimi naitwa Khadija Mzee,
Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
tupo na
Queen Darleen baby.
Watch out.
yeye leo pamoto hapa.
Mhm.
Tupo vizuri jamani.
Tuko sawa.
Mm.
Tuko sawa.
Mm.
Na bwana, leo tunachotaka kuzungumza, tunataka kuzungumza kuhusiana na hivi ni sababu gani ambazo zinafanya wadada wengi sana wachague walinyama vitani.
Mm. Mm.
Hiyo walinyama vitani naomba tuiweke sawa.
Mm.
Yaani ni kamsemo fulani kwamba mtu anakutana na mikiki lakini ndugu yangu kuna vitu ambavyo mimi hapa napata, nyinyi mtasema mimi sing'oki.
Mm. Mm. Ehe. Hamwezi kuelewa. Eh.
Yaani sababu zinakuwaga ni zipi haswa?
Hatoki mtu.
Naanza nianze.
Hatuwakilishe ukubwa dawa.
Tunawakirimu wageni bwana we.
Kwa upande wangu mimi ninaweza nikawa na sababu mbili ama tatu.
Okay.
Ya kwanza kabisa inatupelekea kila mtu anahitaji maisha mazuri.
Kweli.
Hakuna mtu asihitaji maisha mazuri.
Mhm.
Hiyo ndio inatufanya kwamba oya, mimi hapa nang'ang'ania vitani. Nitakachopata cha kwangu kinanifaa, kinanitosha mwenyewe nasepa.
Mm.
Lakini kuna mwingine anaingia mwisho wa siku anajikuta amezama sasa.
Mm.
Moyo nginja nginja,
Yaani hisia zinashinda moyo. Kwa hiyo anajikuta kishaingia kazama vile alivyokuwa anategemea na vitu viwili vimekuwa tofauti.
mipango yake labda. Yeah.
Alafu kuna mwingine wakati anaingia, yeye anaingia tu, hajui ana malengo gani. Kwa hiyo anajikuta hata akitaka kutoka anashindwa, anadhalilika, anakashifika, anapata mitihani, lakini anaona mimi naenda wapi? Mimi nafanya nini?
Sina pa kwenda.
Sina pa kwenda. Ana option, yeye anachotaka kila siku apate hela, aenjoy, atutese sie ma Instagram tumuone mwali wetu anang'ala ng'ala, mara kasafiri kapanda ndege kaenda yes.
Flights.
Lakini mitihani ile anayopata pia si mvumilivu wa kusema yeye aweze kuvumilia.
Mm.
Ataionyesha pia kwa sababu ni mtu wa kujishow off. Atataka kushow off zile hisia zake, maumivu yake. Unajikuta bwana, unavyoumia hivyo si utoke.
Mm.
Hawezi kutoka kwa sababu hana option.
Amjui nyinyi.
Kweli.
Yani hana option kwamba hata nikitoka nitafanya nini?
Yeah.
Ndio sasa hizi nataka nianze kujipanga. Wewe bwana, mwenyewe kakuchoka.
Wewe unataka kujipanga sasa hivi, mtu kashataka kutoa mguu.
Ni ngumu yani kusema kwamba eti utoke wakati hujafanya malengo, umeshaingia umekubali kwamba hivyo. Lakini ukiamua kwamba unaingia, unajua nini unachokifanya, kwamba kutoka inakuwa haikusumbui. Na hata kama ukiwa umependa,
Yeah.
Mm.
unapenda kwa sababu ya moyo wa ule mtu naye anakuonyesha. Kwa hiyo unaona, bwana, mimi acha niteseke, acha niumie, acha nifanye, lakini huyu mtu mbona anaonyesha mapenzi? Hata kama anachiti anionyeshi. Na hata kama nikijua ananiomba radhi na kuniangukia kwake si haba.
Nasikia tu.
Kama kasimu kapya nakapata, kama kaela anapata, kama kaiki, maisha yanaenda.
Anaanguka vizuri.
Na ndo nadhani hicho ndo kinachouma. Yaani kwa mfano unamkuta mtu anakuchiti, anakupiga, anakutesa, alafu sasa hakuna kitu unachokipata. Ndo pale mtu unapokuwa unauliza, unaanza kufikiria sasa huyu anavumilia nini?
100 nyekundu ya papo upati. Inafikia stage.
Inawezekana vipi?
Yaani inafika stage unatamani kujiua.
Eh.
Ile shilingi 200 ya kununua dawa ya sumu huna.
Mm. Huna. Hiyo mbaya hiyo.
Hiyo mbaya.
Hata ya sumu jamani.
Ya sumu. Yule bwana ndo mwisho wake akija, unaanzalilisha sana.
Ndo mtu Mm.
Niue.
Ni
Niue, nakwambia nipumzike.
Unataka kumaliza naye mwenyewe.
Niue nipumzike. Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu pale unapoamua kuingia mahali alafu hujui wewe unataka nini.
Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unajua unachokitaka lakini moyo ndo tayari ushaangukia. Kwa sababu wanasema mapenzi hayajaribiwi.
Ndio hicho nilichokisema, moyo kuanguka. Kuna moyo kuanguka, lakini pale kuna mtu anakupa kila unachokihitaji.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Alafu kuna wengine kwamba yeye yupo na yule mtu ila anatamani afanye kosa ndo anapata kitu. Si umenielewa?
Kweli kuna watu wapogo hivyo.
Inakuwaje?
Kwamba mimi si nina boyfriend wangu.
Mm.
Sasa yule boyfriend wangu yule nipo naye mambo safi, ni tajiri, yuko vizuri.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini kutoa kwake mpaka nimkute na jambo kubwa, hususan la mwanamke.
Mm.
Ndio kunywa kukuomba radhi sasa.
Ah.
Kwa hiyo kuomba radhi pale.
Ah.
Pale pale tutagombana tutafanya, lakini katika kusema kwangu na shida milioni 10.
Ndo nikusamee.
Kwamba yani wewe mwenyewe unajiongeza.
Sio nisamee. Yaani katika ugomvi ugomvi pale sawa utamkubalia sawa maisha hapo hapo naanza na shida milioni 10.
Okay.
Ni mwanaume anakuwa mwepesi sana kutoa kwa sababu anajua nataka kusawazisha kile kitu kae sawa.
Sawa.
Okay, hiyo mpya nilikuwa sijaijua hiyo.
Wenzangu wanaenda Dubai mwezi wa 12, kwa hiyo sasa tulikuwa tumepanga kila mtu apeleke milioni 5 5. Kwa niko naomba unisaidie kama tuko nayo unipe. Hawezi kupinga kwa sababu ni tayari ameshakosa.
Hivi kwanza mnaisikia hiyo sauti kwanza ya
Ya kuombea.
Aga, nimeenda nayo vizuri.
kuombea, mnaisikia hiyo sauti? We.
Maana ninajijua ni zege sauti ya Juma.
Mwali wangu.
Na we umeenda vizuri, yani mtu hapo unachomoaje?
Kabisa.
Mi pia nadhani sababu nyingine inayofanya wadada wengi sisi jinsia ya kike kuchagua kwamba kivyo vyote hapa inabidi niendelee kubaki.
Mm.
Kuna wale watu ambao maendeleo yake yanamtegemea mtu. Yaani huyo mwanaume aliye naye ndio maendeleo yake yanamtegemea yeye kwa 100%.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa nzuri sana kama mtu labda biashara alishafunguliwa na huyo mtu au kazi amepewa na huyo mtu. Kuna wale ambao hana shughuli kabisa ya kufanya. Hawa tunaona wana flex Instagram.
Mm.
Ni hana shughuli ya kufanya, lakini shughuli inayomfanya awepo, apande hizo ndege, aende pale na pale, ni kwa huyo mwanaume wake tu aliyekuwa naye.
Mhm. Mm.
Sasa unadhania huyo mtu ataachana naye?
Na ndo tunarudi ile kwenye ile nafasi ya tatu kwamba yupo na mwanaume lakini ajue malengo yake ni nini.
Hawezi. Okay.
Kwamba sawa nimefunguliwa ofisi, nimefanywa, lakini bado mimi still namtegemea yule mwanaume.
Yeah, kwa kila kitu.
Kwa kila kitu, hata kama nina duka, hata kama nina nini, kwamba bado ile pesa yule mwanaume nahitaji kuitumia.
Bado namuhitaji kwenye nafasi yangu.
Sio kwamba yeye ajimake then haje kuendeleza maisha yake.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi wanawake wengi wanapambana wenyewe.
Kweli.
Mm.
Wakikwambia kwamba sitaki manyanyaso mimi, sitaki kudhalilika. Yo, hakuna mtu anayependa kudhalilika, hakuna
Amna.
Kweli, pesa yako mwenyewe inakuwa ni tamu.
mtu anayependa manyanyaso. Pesa yako wewe mwenyewe pia unapoipata, na pia unatakiwa ujue kwamba naipata, naipataje pataje, naitumiaje, nafanyaje. Kuna wengine wapo wengi tunawajua wana haso sana, lakini wanawatumikia sana wanaume.
Kweli, hela yake pia anampa.
Yaani hela yake yenyewe anaitumikia kwa mwanaume. Yaani anachokipambana kile unachomuona, yani pambana, lakini kupambana kwake kote kule ni anampambania mwanaume, si unanielewa?
Niliona TikTok nadhani leo tena nimekutana ya scenario ya namna hiyo. Yaani mdada yuko na rafiki yake, kwa mfano kama mimi tunafanya kazi na Khadija hapa. Mdada akanambia, lakini mwanangu una hustle sana Khadija. Yaani I really hope kwenye hicho unachokihasia, yani mwisho wa siku uje ukipate. Dada ana kazi hizi tatu. Si unajua hizi tu manje ana part time jobs tofauti tofauti. Akamwambia yani ana hustle vile kwa nguvu zake zote ili mwanaume wake apate kumpatia ni zile pesa ili kwamba amsupport, child support kwa ajili ya mwanamke mwingine.
Ha.
Yaani imagine mtoto sio wako, wa mwanaume wake, lakini yeye ana hustle, ndio inavyokuwa.
Unaweza kuta ndo alipe ada labda ya mtoto.
Kazi tatu anampa ile pesa kwa ajili ya mwanaume.
Na mtu kama huyo babu ashauliki.
Ah, we.
Tena usisubutu katia mdomo wako.
Wanavyosema love is blind,
Kila anachokisema mbea, haya jitahidi, lakini pia na wewe unatakiwa ujifikirie. Hilo ndio unatakiwa kusema.
unabakia hapo.
Yaani unatakiwa usimame kwenye hiyo misimamo. Ukisubutu kusema hilo ni mada, ikifika ni unachambuliwa wewe. Baby, Khadija leo alichoniambia.
We. Yaani hata nitakii mema, mapenzi yetu hayapendi.
Yaani namchukia, namchukia, yaani anaanza kuchukia yeye kabla ule mwanaume aliohadisiwa ni nini, kitu gani anachoongea.
Yeah. Lakini pia unakuta kwa sababu moyo, inawezekana akili hiyo, sijui kama nawe ishakukuta labda.
Mm.
Unakuta akili yako inakwambia kuhusiana na yule mtu uliye naye kwamba kuna vitu anavyovifanya huyu sio kweli, hatufiki mbali, ila moyo kwa sababu
Mm.
Hakuna
unampenda.
Mm.
binadamu ambaye hana nafasi nyingine.
Mm-hmm.
Kila binadamu ana sauti nyingine.
Kweli.
Na ile sauti unayoisikia ndani yako ndiyo sauti sahihi.
Kweli.
Ila tunajifanyaga tu machizi.
Mm.
Moyo tunausingizia.
Yaani tunajifanyaga tu ni sisi hatuelewi, jamii itanionaje, watu watanichukuliaje. Mfano mimi hakuna sijua ninapitia katika ndoa yangu. Hakuna. Yaani hata mtoto wangu mwenyewe alikuwa anajua mimi napitia nini.
Okay.
Lakini mimi nilisikiliza sauti yangu ya pili.
Inasemaje juu ya mtu uliye naye?
Inaniambia nini, nasemaje juu ya huyu mtu nilikuwa naye. Trust me, mimi mume wangu hakuwahi kunicheat. Mimi mume wangu sijawahi kumfumania na message ya mwanamke. Mimi mume wangu sijawahi kumkuta na mwanamke, sijawahi kumkuta na kitu chochote kibaya tofauti.
Chochote. Okay. Sasa misukosuko ilitokea wapi?
Instagram.
Misukosuko ilikuwa kwa sababu mimi si niliolewa wa pili.
Ehe.
Ushawahi mimi wa pili, afu nikaa nimekaa kwenye kiti.
Kwamba kaingia nginja nginja.
Kwa nilivyokuwa nimekaa kwenye kiti, vile nilivyokuwa navifanya, huenda mwenzangu alikuwa anafanya au afanya, lakini sio kwa ukubwa ambao nilikuwa nikifanya
Mm.
No, you are Queen Darleen, unajua eh?
mimi. Unanielewa? Sio kwa ukubwa ambao nilikuwa nafanya mimi.
Yeah. Yeah.
Lakini matokeo yake ikaleta impact kubwa sana. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akajaribu kuivaa ile kitu, ikampita kimo cha kila anachokifanya.
Mm. Umeona?
Ilimeza.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo ilivyompita ile, mimi nikaona, mimi nikipayuka sana, mimi ndo nimeitengeneza hii. Cha kufanya nini?
Mm.
Subra.
Nishuke sasa nitulie.
Shuka chini, tulia.
Yeah.
Okay.
Na mume wangu akawa anashindwa kuimaintain kwa sababu alikuwa anataka usawa. Sijui unanielewa?
Yeah.
Akasahau kazi zake na yeye akasahau mambo yake. Kwa hiyo ikawa sasa ni vita. Ni posti, ni posti, ni posti. Yaani yeye page yake akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Mimi nikamwambia sikia nikwambie, sitaki uniposti.
Shifted.
Acha.
Okay.
Tutulie.
Mimi sitaki uniposti. Na ukiniposti nakuja kucomment kitu nitakacho comment utajuta maishani mwako. Akastop.
Okay.
Baada ya kuja kustop, ikaanza sijui nimeachwa, sijui nimefanya hivi, sijui nimefanya hivi, sijui nimefanya sijui nimefanya
Watu tulikuwa hatuoni tena zile tambo.
Zile tambo tena.
kile, sijui nimefanya hivi. Alafu huwezi amini, nikaja nikaongea pia kwenye kipindi tena hapa hapa Wasafi cha kina Dida kile Mashamsham.
Mashamsham.
Nakumbuka ilikuwa Mahaba Ndindindi, ndio ilikuwa interview yetu ya mwisho mimi na mume wangu. Nilisema sitokuja kaa mposti tena, kwa sababu kuna mtu namuumiza na amekiri kwamba namuumiza. Kwa hiyo sitokuja post.
That's bad, yeah.
Si unanielewa? Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza mazingira ya kumweka yeye kuwa free, afanye sasa yeye anachojisikia, acha mimi nibaki na maumivu, kwa kuwa nimeshazoea, basi nina uwezo pia kuendelea kurudi kuwa nyuma, kuangalia kinachoendelea.
Mm. Okay.
Lakini kilimzidi umri, urefu,
Mm. Na
Kimo.
upana, ufupi, yani kila kitu.
okay. Na wewe ulikuwa unafanya kwa sababu ya mapenzi tu, lakini sio kama yani kwamba hapa na posti mke mwenza anione.
Unanielewa? Mapenzi. Mimi ilikuwa mapenzi. Kwa sababu mimi ningekuwa sio mapenzi, alafu niko peke yangu saizi, unafikiri ingekuwaje?
Eh.
Hizo tambo zake.
Ningekuwa nafanya nini?
Kwa hiyo sasa hivi uko peke yako.
Of course.
Ah, ah.
Subra.
Hey.
Jamani tujifunze subra.
Ah.
Subra. Si unanielewa?
Kweli. Na inawezekana, nataka siku moja tushazungumzaga hapa, inawezekana wewe wakati mtu unaishi maisha yako, mtu mwingine anaweza akahisi kwamba wewe unamtambia.
Mm. Unamtambia ya kumbe
Yes, ndio
Kumbe wewe ndio
ndo.
ilivyokuwa hivyo.
wewe.
Kwa sasa mimi nilipoona zile purukushani nikaona, oya, hebu ngoja ni chill kwanza. Nione mimi nikatoka Instagram. Yaani mimi mpaka leo na miaka miwili ujue sijaposti chochote tena Instagram yangu.
Tunakuona TikTok tu.
Okay.
Yeah, yes, TikTok, kwa sababu kule talent tafuta numbers, nilikuwa sina numbers. Ndio maana unaona kwa nanengeneka nafanya kionjo. Waliongea sana, nikamwambia hata mkiongea siwezi kuacha kwa sababu najua nini ninachokifanya.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa una sauti nyingine ambayo unaifuata vile inavyotaka, Mwenyezi Mungu anakuonyesha.
Mm.
Kweli.
Na ukiingia mahali ukiwa una nia na unajua nini unachokifanya, Mwenyezi Mungu hakutupi. Wallahi wa rasul.
Na wadada sisi ambao ndo hatupo hata kwenye hizo ndoa bado, na inawezekana hata mahusiano sio ya uhakika, hatujui uhakika wetu.
Mm. Mm.
Kuna namna fulani kwenye kujitafuta, Darleen unajua, kwenye kujitafuta tunakutana na watu wengi hapa.
Sana.
Mm.
Chui chui chui, kuna mwingine anakuaminisha mimi ndio sahihi,
Sana. Yes.
Mimi ni wa kwako wa maisha.
lakini kadri siku, yes
Na ni wengi sasa hivi tunaokuta asilimia nyingi tunaokutana nao wanakuwa ni watu wa watu.
Kweli.
ndugu yangu.
Sisi wengine tunakuwa ni vijitu. Lakini ukijiweka katika position ya yule kwamba mtu wa mtu na mimi pia mtu nimeingia, Mwenyezi Mungu anakufungulia.
Mm.
Na sisi uzuri wa Islamu
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mahusiano, lakini hata siku moja ndani ya mwaka mzima hakuna mtu yote alikuwa anajua kama mimi na mwanaume mpaka nilipokuja kuolewa.
Okay, that's
cha
Si unanielewa?
nice.
kujifunza hicho, maana kidogo tu tumepost.
Yes. Hakuna aliyekuwa anajua mpaka pale nilipokuja kuolewa na he, huyu naye jike dume naye na mume.
Hmm. Ah, ah.
He jamani, jike dume naye kaolewa. Sijui
Kaolewa.
Na ndio ilikuwa hiyo, hata vigogo vilikuwa kwamba jike
unanielewa? Yes.
Hmm.
dume imekuwaje kaingia yani.
Yani jike dume imekuwaje mpaka hivyo? Lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye hafai.
Mm. Kweli.
Na hakuna mtu ambaye hapendi. Na hakuna mtu ambaye hapendwi.
Mm. Kweli.
Na je, kila mtu ana mtu wake?
Of course kila mtu ana mtu wake.
Kweli.
Hakuna mtu mwenye mtu. Kila mtu ana mtu wake. Na usijaribu kusema huyu wa kwangu mimi hataingia hapa, hamna mtu atakayeingia wala kutoka.
Kujiaminisha.
Hakuna.
Lakini si ndo confidence yenyewe, si ndo mapenzi.
No, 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 no.
Sasa kama huna confidence na mtu wako inakuwaje?
Kuwa na confidence, lakini kaa ukijua yule mtu ana sauti nyingine, ana maamuzi mengine na ana maisha mengine.
Mm.
Cause haupo kwenye kichwa chake wala moyo wake kwa
Okay.
Hivi ushawahi kuona mtu anaishi na mtu afu mtu anakuambia kabisa mimi niko pale naishi naye tu nifanyeje?
100%.
Sina cha kufanya.
Hiyo inatokea, inatokea.
Wanasemaga.
Namvumilia.
Mm.
Navumilia tu.
Yeah.
Okay.
Anavumilia, huenda akawa kuna kitu anapata ama apate.
Okay. Sasa kwa wale watu ambao mtu anasema kwamba huyu wa kwangu na hakuna kwenda kwa mtu yoyote, natamba naye na
Sio, unanielewa? Huyu niko naye, natamba naye, lakini tunayaona. Jamani.
Hawatambi nao. Tumebakia kwamba tambo zimeisha, jamvi liko wamebakia
Jamani. Jamani.
na kweli
wengine.
Jamani.
Yeah.
watu mambo kwa ushahidi, na uzuri ni kwamba kwenye social media haya ushahidi unabaki.
Jamani. Jamani. Mwisho wa siku inatokea kwamba pale ndivyo sivyo.
Yeah.
Of course kwamba ikiwa wakati wako tamba unavyoweza kutamba. Wakati wako ukipita chill unavyoweza kuchill. Minya unavyoweza kuminya.
Jitafute.
Jifiche unavyoweza kujificha.
The Real Talk.
Katika mipaka yako ya maongezi na kujitamba kwako, jitahidi sana sana sana, jitahidi uendane na yale maneno unayotamba nayo. Mimi huwezi kunitambia eti kwamba mimi bwanangu hawezi mtu yote kunichukua, mimi ndo kiboko yake, mimi ndo. Afu wewe kutwa kucha mwanaume unamkera.
Eti hapo sijui kwa nini wanawake napo tupo hivyo.
Sio, unanielewa? Yaani unakuja unaandika hivyo, unaposti hivyo, huku mnabonge la mbangala mbangala wewe na huyo mtu.
Unajiuliza sasa huyu anazungumza kuhusu nini?
Mwanaume mwenyewe akikaa anaanza kuangalia hivi, anamzungumzia mimi, anamzungumzia nani hapa?
Au kuna mtu mwingine, yaani wewe mwanaume uliposti kututishia kwamba yani yeye ndo kiboko yako, hawezi kutoka, hawezi kuondoka. Yeye mwenyewe anashangaa, bwana, huyu au ana
Ni mimi huyu?
Kumbe nimenasa bwana.
mtu mwingine. Au atakuwa na mtu mwingine. Akirudi nyumbani ni ugomvi tena. Yule alomwandikia vile ni nani?
Ni nani? Jamani. Inawezekana umaarufu na kutaka kufahamika kunatufanya tuwe watumwa kwa watu wetu au kwenye mapenzi katika namna hiyo.
Yes, niliona hiyo kwa sababu mahusiano yako na namna mbili. Kuna wale ambao hawapendi kabisa kupostiana, hawapendi nini, lakini wanaishi vizuri.
Okay, low key.
Wanaishi, yes, wanaishi na maisha yao vizuri sana. Lakini kuna wale wengine kila kitu anapenda kuweka status, kuposti. Yaani hata akigombana na mtu wake kidogo ataposti. Basi wali maharage mlenda kidogo kaposti, leo kanunua baga pia kaposti, kafanya hivi kaposti.
Kaposti.
Kuna namna ambavyo wewe unapokuwa unaishi unaweza ukajiona uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Na kuna namna unaweza ukawa uko sahihi, ni kweli uko sahihi.
Kweli.
Utajuaje wewe kama hauko sahihi? Kuwa na masikio.
Yeah.
Kubali watu kukwambia vitu.
Sikiliza ya.
Shoga yangu, ulichoposti jana ushuzi.
Mwenzangu hapa.
Futa.
Kweli. Asa lakini changamoto unajua nini hapa? Kuna wale mashoga uchwala. Ah, mwanangu umeua. Yaani pale ndo tunaenda kuwanyoosha yani.
Ya, sasa hao ni wanafiki. Sio uchwala, yani washoga wanafiki. Kwamba tunakusema wewe ulichoposti shoga yangu umeua. Wa, vile hapo
Ukitoka pale unaye ushamba tu kujishaua.
Bibi mbona alivyojizalilisha? Kubwa zima na ule bwana wake kijuto wanapostia hivyo.
Ovyo.
Yeah.
Lakini mimi shoga yangu Ashura sema mbona kaolewa? Mashauzi yake shua anavyojishauri. Lakini akifanya kitu cha ajabu ambaye shoga yangu hapo umevuka mipaka.
Umepuyanga.
Hebu naye jitulize, mtu mzima, mwili mkubwa, yule mtoto unaonekana unambeba mtoto mdogo yule, unafanya hivi. Lakini kwamba wewe ni kimo na yule kaka ni mkubwa kumshinda nani? Ashura.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni mwili wake tu ule ndo unampoza, anambia jimwili lote ile sanamu la michelini kwenda kwa ule pale mwenzio kibenteni ndo nini sasa? Hebu jitulize. Hebu usifanye hiki, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Lakini kwamba kila kitu ukiwa unakichekelea na kukifurahia kinamuumiza yule ambaye mtu wako naye inaonekana kabisa ai.
Unamwambia katika namna ya
Sasa yule Kaila yule Hadija anashinda kumwambia ukweli.
Kweli.
Jamani.
Watu wanawashangaa tena wa
Afu kweli wakati mwingine huwa
Yani
nje.
anakuangalia.
tunashangaliwa wote, sio yeye ujue.
Yeah.
Tunashangaliwa wote. Kwa hiyo katika kutafuta na kupata na kusafa kwenye huo ugali, sijui wali nyama, sijui vitani, ni unachotakiwa uangalie pia hiyo vita yenyewe unaipigaje.
Okay.
Unaiweza sasa sometimes usije ukaingia vita amba
Na katika ushindi wako unakuja unamuua nani na nani katika hiyo bastola yako ama hizo silaha zako.
Okay.
Na hizo silaha zako una uhakika wa kudumu nazo kwa muda gani?
Sema unajua kuna darasa leo nalipata.
time frame.
Sijui unanielewa? Una uhakika wa kudumu nao kwa muda gani? Hizo risasi unazozitengeneza, je, zitakapoisha unakuja na kubwa zaidi au ni zile zile unatuletea ndogo za hapa hapa ambazo kila siku wewe unachitiwa tu, kila siku ni kazi yako kuchitiwa?
Tushazizoea.
Kwa sababu mimi niliambiwaga na bibi yangu kwamba mwanaume ukishamsamehe mara moja kwenye kuchiti, basi ni itakuwa ni tabia.
Kweli.
Moja, unaweza kumsamehe, msamehe ukijua kwamba utakuja utaumia.
Hauwezi hiyo kashikashi, achana naye moja kwa moja, anzisha
Endelea maisha
Kweli.
mahusiano mengine, akikuumiza achana naye, endelea hivyo.
yako mengine.
Ndio maana akamwambia mimi mwenyewe na bibi yako. Ndio maana mimi kila mtoto na babake na watoto 7. Ama kila
Kwa sababu alikuwa hataki hayo mambo.
Lakini wanasema kweli, once a cheater always a cheater. Sasa ni wewe tu.
yani akijua tu umemvuruga ndoa anavunja.
Hana muda.
Hiyo. Na tena anaolewa kweupe.
Amechagua amani na furaha yake.
Na ndicho hicho alichonifunza mimi.
Kweli.
Mimi katika kuona yale matatizo yote, mavita vita yote, manini na nini, mimi niliamua kukaa pembeni. Afu nikamwambia mume wangu, fanya maisha yako, mimi niache kwanza.
Okay.
Pambana unavyoweza kupambana, mimi niache kwanza. Unajua unapojaribu kutaka kumkumbatia mtu wakati kuna sehemu nyingine anahisi anapata furaha, alafu na wewe ukaleta unakuwa kero.
Kweli.
Yaani wewe unakuwa tabu.
Unaonekana king'ang'a.
Yaani wewe unakuwa shida. Unaweza ukapiga simu tu kwa wema, vipi kwani shida nini kwani?
Jamani, kwa nataka kukusalimia tu.
Jamani, mtoto ametaka kusikia sauti yako. Haya sawa.
Mweke kwenye simu hapo.
Baby vipi uko? Nakupigia na wapigieni. Sijui unanielewa.
Imeisha, yes.
Piga kimya. Hata mtoto mama, papa, ameishi papa, wait, papa atakupigia, tulia. Hivyo siku 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 10, nakonda, naisha, nadhoofika, nafanya hivi.
Mtu anaanza kushtuka.
Lakini pale nashindana na moyo na yeye namwachia aone yupi ni sahihi. Siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda.
Okay.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu alichokifanya haja akamsafirisha. Akamtokomeza huko. Miaka 2 na miezi 4.
Wow!
Miaka 2
That's long.
Na miezi.
na miezi 4. Yule ambaye alikuwa anaonekana mbaya, alikuwa anaonekana yeye jike dume, alikuwa anaonekana na tabia zote za ajabu, alikuwa anaonekana na kila kitu, ndo alikuwa ni mstaarabu, ni mcha Mungu na mwenye kumsikiliza mumewe kwa kila kitu.
Na ndo mke mpaka sasa.
Na ndio mke mpaka sasa. Huyo mwingine sijui, ya Allah ya alam. Wanajua na wenyewe aliyotokea. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa katika maisha kuna subra. Alafu ile subra ikishapatikana inakuja karma.
Vitu vinajilipa sasa hapo ndani.
Yes. Vitu vinajilipa.
Hapo sasa.
Katika kujilipa, wewe unalipa kwa engo nyingine kabisa. Sio kupitia yule. Kwa engo nyingine kabisa ambayo hufikiri wazi wala utegemei. Mwenyezi Mungu anakuja kuipiga litani yake pale. Anapokuja kuipiga litani yake, sasa yule ambaye alikuwa na mangamanga ndo anakuja kuona, he, kumbe huku ndipo nilikuwa nakosea, kumbe huku nilipokuwa nakosea. Kwa sababu kuna usemi kwamba unaweza ukajihisi ukawa umepata, kumbe ndo umekosa, na unaweza ukahisi kwamba umekosa, kumbe ndo umepata.
Ndio umepata kweli.
Yeah.
Kwa hiyo katika maisha unapokwenda vitani, wewe, we dada we kaka wewe, unapoingia huko una uhakika kwamba unaingia, una silaha za kutosha. Na unapoingia unaenda kutafuta nini, unachokitaka wewe nini katika hiyo vita? Yaani
Umejipanga?
Una makombola.
umejipanga, uko vizuri, yes.
Kumbe una baruti wenzio na nyuklia.
Manake sio unataka kupiga vitu mishale, kumbe unapokwenda kupapiga inakurudia.
Unaingia alafu unakuja unatusumbua. Unaenda kuchezea mzinga wa nyuki, unataka asali ile, minyuki inakuja na wewe mbio.
Ndio yale mambo ya Albadiri umeenda kuisoma kumbe imekurudia.
Mwenzangu.
Manake hata tuna watu tunakaaga tunasemaga ame uchawi sijui nini, inawezekana yapo au vipo, lakini
Kwanza hakuna kitu kibaya katika maisha kama shirki. Wewe hujui najikinga vipi.
Kweli.
Wewe hujui nahangaika kwa waganga zangu wangapi.
nimetoka wapi?
Hujui kama nilipigwa kama fimbo ya Musa kwenye bahari nikafukiwa mimi mwenyewe. Hujui chochote maisha yangu.
Wewe
Kweli.
Leo hii unakuja kupambana na mimi kunifanyia mimi shirki.
unakuja
Inakurudia tu.
Kweli lazima ikurudie.
Si unanielewa?
kabisa,
Na raha ya shirki, mfanyie shirki anayekufanyia shirki. Tunatandikana. Lakini wewe unahangaika kupiga shirki, mimi mwenzio namuomba Mwenyezi Mungu nimetulia.
mwenzako ametulia,
Eh bwana, ritani yake wewe.
Mbaya sana hiyo.
We karma wewe.
hamna chozi linaloenda bure.
We karma unamjua. Yeah.
Haya, Kaila, tuambie kilichopo huko unachotaka kutupa.
Sawa. Jamani, mjini Instagram kuna maneno mengi sana. Sasa bana, sawa. Kupitia Instagram kikawaida huwaga tunaulizaga swali alafu tunaangalia kwamba okay, maoni ya watu, kwa sababu watu wengi wanatamani kuwa part of the real talk, kutoa maoni yao na vitu vingine. So tuliuliza swali mjini Instagram ambalo linasema, je, tafsiri ya mwanamke kupendwa ni kupewa pesa na huduma? Lakini kabla tujaenda Instagram, wewe tuambie. Ya mwanamke kupendwa ni kupewa pesa na huduma?
Tafsiri ya Unaweza ukapewa pesa, ukapewa huduma, kila kitu, na mwanaume asiwe anakupenda.
Okay.
Kuna kitu ambacho anakihitaji ndani yako. Lakini unaweza ukawa na mwanaume ambaye hakupi chochote ila ana mapenzi yaliyopitiliza mipaka.
Okay. Okay.
Yaani mwenyewe ukikaa unasema, bwana mimi napendwa.
Natamani ushike mic utangazie watu.
Yaani unajua kabisa kwamba mimi napendwa, lakini huyu yani shida hii
Chapa.
chuzi.
Hivi ni kweli yani bora?
Itafute tuje tule. Hapo ndipo panapokuja na tatizo. Lakini kama unapata mwanaume anakupa pesa, anakujali na anakupenda pia, huo ni upendo.
Baraka kwanza.
Ni baraka. Na kiukweli ni mara chache sana uwaga vitu kama hivyo uwaga vinatokeaga.
Okay.
Ni mara chache sana kwa sababu ni mwanaume mtafutaji anayekupa, anakutana na watu wengi, anapata mitihani mingi. Na wanaume inasemekana kila baada ya dakika 7 anapata hisia ya mapenzi kwa mujibu wa mambo ya saikolojia huko wenyewe wanaojuaga na kufuatilia mambo yenu ya kizungu.
Mambo ya kizungu.
Kwa hiyo sasa ni kitendo ambacho cha kumuomba Mungu tu katika kila kitu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu aweze kukujalia upate mtu sahihi, awe ana kipato awe hana kipato. Lakini kikubwa wewe amani yako pia ya moyo uangalie. Unajua sasa hivi asilimia kubwa watu wengi tunaishi kupitia maisha ya watu.
Okay.
Unataka kuwa kama fulani.
Yes. Yaani wewe Dija ukicheka na mimi nacheka. Wewe ukilia na mimi najiforce tena nilie ili unione kwamba mimi niko naye na mapenzi na wewe, niko pamoja na wewe.
Niko pamoja na wewe.
Yaani siishi mimi kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia inatuumiza sana sana.
Sana.
Yeah.
Yaani wengine ikiwa sio tu mahusiano, ni urafiki tu. Lakini yule rafiki yako anataka jambo lake, wewe ndio uling'ang'ania, ulishikilie,
Kuliko ununue
Upande
uliposti,
ugomvi.
mmoja,
ulibebe, ulifanya nini, fanya hivi. Lakini ukiwa na tatizo lako basi sawa, ukifanikiwa huko sawa utaniambia.
Utaniambia. Wapo.
Lakini mimi nimepata tatizo, hata unifikirie, hata uniwaze, nimelia wewe hata chozi kutoka linitoke hiyo vipi rafiki yangu?
Sasa si ndo we ride or die.
Yaani kwa nini mimi niishi kwenye maisha yako? Kwa nini yani niwe hivyo? Ikiwa na mwanaume hata wewe hana kipato pia unachukia.
Unataka muda wote.
Jamaa.
No, kuna wale watu wanataka muda wote unaenda kuwalilia kwamba hauko sawa.
Yani muda wote yani wewe uishi kwenye maisha yake yeye. Kwamba vile anavyokuwa yeye na wanaume, wewe ufurahi tu usikie raha. Jamani. Mkojo unatokaje?
Vibaya hiyo. Sawa basi.
Sawa.
Sasa kupitia mjini Instagram watu kwenye comments pale, Keko Store Official amesema hivi, ndio atakupenda na kukujali na kujali kupewa pesa pia.
Huyu anaitwa Eriki Capitano 17, yeye anasema hivi, hata mkipewa hivyo vyote mnaridhika, mtuache kidogo. Huyu Anne Bae yeye anasema mapenzi sio pesa, ila yakikosekana yanapungua.
Kwa kweli. Huyu hapa anaitwa The Real Nailin, ambaye anasema hivi, awe anakujali kwa namna yoyote tu, haimaanishi kifedha. Hiyo moja. Pili, awe anakusikiliza na kukuheshimisha whoever you are, awe anakudekeza pia. Hizo ni kategori zake ambazo yeye ameamua kuzielezea hapo. Sawa. Ndio hizo ndugu yangu.
Maanake nimeona kama umesoma, ulikuwa kama unaendelea alafu kumbe umefika mwisho ndugu yangu.
Kama unaendelea. Itoshe kusema nimemaliza.
Haya bwana, muda wetu umetutupa mkono sana na tunatamani kuendelea na nyinyi. Queen Darleen ana vitu vingi sana sana, tunatamani kuendelea kuongea naye na najua hajafanya interviews kwa muda mrefu, hajaonekana kwenye TV, kwenye radio kwa muda.
Sana.
Bila shaka kwa haya machache watu watakuwa wameenjoy na wamepata at least kwa uchache.
Yes, I think so. Mfumuo wa nywele kama tulikuwa tumesuka mpaka huko tushafumua mpaka hapa, basi inshallah itafumuka na tutaichana.
Kwa kweli.
Na siku nyingine tutaendelea kwa sababu sisi
Yes.
Familia, nyumba. Ha?
nyumbani hapa. Of course, usisahau kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunapatikana at The Real Talk TZ, lakini pia kwenye TikTok unaweza ukatembelea at The Real Talk. Tembelea page ya Wasafi Media kwenye YouTube channel, andika The Real Talk, utakutana na kipindi hiki na kingineko, utaweka maoni yako pale, na sisi kama ambavyo tuliwasoma hawa waliopita, tutasoma pia na maoni yako.
Sawa, lakini usisahau bana, huku ukiwa na comment kupendeza ni lazima. Nenda kwenye House of Ecstasy pale Kijitonyama, au unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii House of Ecstasy, ukapata details zote zinazohusiana na mambo ya kutengeneza kucha, kuweka kusuka nywele kama hizi hapa na vitu vingine vyote ambazo zinahusiana na mambo ya urembo.
Yep. Na katika kula huu wali nyama vitani unakuwaga unaendana na muonekano. Yaani ukiachana na swala la makeup unatakiwa upoe. Maana yake ruhusu ukasema nakula wali nyama vitani, afu tukikuangalia na dagaa
Kila siku kijola hicho hicho,
Jamani.
bana
Shedesti.
vitu gani? Mbona mambo sio
Go bana.
Hebu tuache
go
Go bana.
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 Bana go.
So ili uendane vizuri ndugu yangu, tembelea pale Nice Store ambao wako Sinza Wanyama. Nenda kachukue nguo kali kabisa kama hizi nilizovaa mimi na Kyla, na kuna nguo nyingine mbalimbali, au tembelea akaunti yao ya Instagram @nicestore_, chagua pale na unaweza ukafanyiwa delivery.
Sawa.
Na hapo tuseme jamani, tumefika mwisho wa kipindi hiki, na mimi ni mtangazaji wako Khadija Mzee.
Kyla Medi.
Queen Darleen.
Bye bye.
Bye.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.